Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uhai na uzima, lakini kwa namna ya kipekee kutuwezesha kukutana katika shughuli hii muhimu ya maadhimisho ya miaka 15 ya Jumuiya ya Wanawake wenye Ulemavu Zanzibar. Ndugu washiriki na ndugu viongozi, nimesimama hapa kumwakilisha Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mlimwalika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo, lakini kutokana na sababu mbalimbali za kiutendaji na za kibinadamu ameshindwa kufika katika shughuli hii ya leo, na mimi nikiwa msaidizi wao ameniagiza nije nimwakilishe katika shughuli hii muhimu. Hii ina maana kwamba Mheshimiwa Rais anathamini na anaheshimu mchango mkubwa unaotolewa na jumuiya hii ya wanawake wenye ulemavu Zanzibar, lakini pia ni kuonesha yuko tayari kutoa mashirikiano makubwa kuhakikisha jumuiya hii na wanawake lakini na Watanzania wote wanaendelea kupata maendeleo endelevu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu nimesimama hapa kumwakilisha Mheshimiwa Rais, na mimi nitajitahidi sana niseme yale ambayo nimetakiwa tu kuyasema, ila kwa sababu yapo ambayo yanagusa moja kwa moja kama mtendaji mkuu wa shughuli za serikali na ni maombi ambayo yamekuja, mniruhusu basi nikimaliza yale ambayo nimeelekezwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia niweze kuyasema machache sana ili niweze kuwapa moyo kwa yale ambayo mmeyaelekeza, hasa yale ambayo yanatugusa moja kwa moja Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Baada ya salamu hizo, kipekee kabisa niendelee kumshukuru sana Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya hapa Zanzibar kwa kuwaletea maendeleo wananchi wake pamoja na kuweka mazingira mazuri ya wajasiriamali pamoja na watu wenye ulemavu, ikiwemo kujenga miundombinu mbalimbali ya kisasa kwa madhumuni ya kukuza uchumi wa pamoja lakini na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Nitumie fursa hii kuwaomba wananchi kuendelea kumuunga mkono kiongozi huyu ili aweze kuendeleza maendeleo makubwa hapa nchini kwetu kwa mafanikio ya Zanzibar, lakini kwa mafanikio ya Watanzania. Kadhalika, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwapongeza Jumuiya ya Watu wenye Ulemavu Zanzibar JUWAUZA kwa kuweza kuanzisha jumuiya hii, kuisimamia na hadi leo tuko hapa kuadhimisha miaka 15 ya jumuiya hii. Hakika Miaka 15 ni miaka mingi kuweza kusustain katika jumuiya na kupata mafanikio ambayo leo tumesimama hapa tunayazungumza. Hongereni sana JUWAUZA. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, kwa kuzingatia mchango mkubwa unaotolewa na Jumuiya ya Wanawake Wenye Ulemavu Zanzibar tangu kuasisiwa kwake mwaka 2008 na malengo yake ya kutetea upatikanaji wa fursa na ujumuishaji wa masuala ya wanawake na wasichana wenye ulemavu Zanzibar, ni dhahiri kuwa jumuiya hii imekuwa mstari wa mbele katika kupigania haki za watu wenye ulemavu hapa Zanzibar na inapaswa kuigwa na taasisi nyingine hapa nchini. Sote tunafahamu kuwa ulemavu ni ile hali ya kuwa na hitilafu ya kudumu mwilini au akilini inayomzuia mtu kutekeleza shughuli za kawaida katika maisha ya jamii. Hitilafu hiyo inaweza kuwa ya viungo, uwezo wa kuona au kusikia. Aidha, katika kipindi cha miaka 15 jumuiya hii imeweza kutoa mchango mkubwa kwa watu wenye ulemavu na kupata mafanikio hapa nchini, ikiwemo kushirikiana na Tume ya Uchaguzi Zanzibar na kuboresha mazingira ya ushiriki wa watu wenye ulemavu kwenye kampeni pamoja na kuhakikisha vituo vya kupigia kura vinakuwa rafiki katika kutekeleza haki yao ya kikatiba. Aidha, jumuiya hii imeweza kupigania nafasi za uongozi kwa watu wenye ulemavu katika ngazi ya maamuzi na kufanikiwa kupata nafasi hiyo kupitia Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa UWT na kufanikiwa kupata wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ambao wanatuwakilisha vizuri sana. Hongereni sana. Nadhani hapa ndio lile ombi moja lilikuja hapa. Lile ombi sasa lilielekezwa kwa upande wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi lile kwa sababu aliyoalikwa shughuli hii ya leo ndio mwenye mamlaka, tutazipeleka salamu na taarifa hii baadaye. Naomba, naamini mrejesho utakuja, tuendelee kuomba dua na kusali sana juu ya hili. Kadhalika, mnamo mwaka 2021-22 JUWAUZA ilitekeleza mradi wa Sisi ni Wamoja kwa lengo la kuendeleza jitihada za Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika kuleta umoja miongoni mwa Wazanzibari katika kuendana na serikali ya umoja wa kitaifa na kuweza kutoa mapendekezo mbalimbali ikiwemo kuishauri serikali kufanya mkutano wa kidemokrasia nchini na kuunda kamati maalum ya kusimamia maridhiano ili tuweze kudumisha umoja, amani na mshikamano tulionao. Vile vile jumuiya hii imeweza kuwapunguzia ukali wa maisha wanachama wake kwa kuwatafutia miradi mbalimbali ikiwemo ya ujasiriamali. Kwa hakika jumuiya hii inafanya kazi kubwa na kwa kweli mnapaswa kuungwa mkono kwa kila hali. Ndugu wananchi na ndugu waalikwa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025, sera za mikakati mbalimbali imekuwa ikichukua hatua za kuwawezesha watu wenye ulemavu kuweza kukamilisha malengo yao, lakini pia waweze kuendeleza kutoa mchango wao katika kuliendesha taifa letu. Aidha, serikali imeweza kutoa nafasi za uongozi kwa watu wenye ulemavu katika wizara mbalimbali nchini ambapo kwa hakika watu wote hao wamekuwa wakifanya kazi vizuri na kutimiza majukumu yao vizuri. Pia serikali imeanzisha mabaraza ya wilaya ya watu wenye ulemavu nchini kwa wilaya zote za Unguja na Pemba, ambayo yatasaidia upatikanaji na ujumuishwaji wa masuala ya watu wenye ulemavu katika taasisi zote za umma na binafsi, sambamba na kutetea haki na fursa za watu wenye ulemavu nchini. Kadhalika, serikali imeanzisha mfuko wa maendeleo ya watu wenye ulemavu, ambapo katika mwaka wa fedha 2023/2024 serikali imetenga bajeti ya shilingi za Kitanzania milioni 200, na tayari fedha hizo zimeshaanza kuingizwa katika mfuko huo kwa lengo la kuwanufaisha watu wenye ulemavu kujiendeleza kiuchumi. Vile vile serikali imejenga skuli mbili za dakhalia za watu wenye ulemavu zilizopo Pujini Pemba na Jendele Unguja, zenye vifaa vinavyohitajika kwa lengo la kuhakikisha watu wenye ulemavu wanaendelea kupata fursa sawa za elimu kama watu wengine nchini. Sambamba na hilo, serikali inaendelea kutoa mikopo kwa wajasiriamali na kuweka kipaumbele kwa watu wenye ulemavu kupitia fedha za Uviko 19, fedha za mapato yatokanayo na serikali za mitaa pamoja na mfuko wa Khalifa Fund ujulikanao kwa jina la Khalifa Fund kupitia wakala wa uwezeshaji wa wananchi kiuchumi Zanzibar. Pia serikali imetunga sheria ya watu wenye ulemavu namba 8 ya mwaka 2022 kwa lengo la kulinda na kutetea haki na fursa za watu wenye ulemavu. Pamoja na hayo, hivi karibuni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilizindua warsha iliyoshirikisha mataifa 15 ikiwemo Tanzania, Kenya, Senegal, South Sudan, yenye lengo la kutoa mafunzo na kutayarisha wataalamu wa michezo jumuishi na elimu ambayo itawajumuisha pamoja watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu bila ya kuwa na utengano katika kushiriki kwenye michezo na kujifunza mashuleni. Pia serikali imekuwa ikiwawezesha watu wenye ulemavu kushiriki katika mashindano ya kimataifa yaliyofanyika katika nchi mbalimbali zikiwemo Abu Dhabi, Ujerumani, Ugiriki, Marekani, Misri na Ireland. Na kwa hakika mmekuwa mkituwakilisha vyema katika mashindano hayo. Hongereni sana. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, nitumie fursa hii kuendelea kuipongeza Jumuiya ya Wanawake wenye Ulemavu Zanzibar kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya. Niwahakikishie serikali zenu zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zitaendelea kushirikiana nanyi katika kuhakikisha watu wenye ulemavu wanaendelea kunufaika na fursa mbalimbali zinazopatikana hapa nchini. Nitoe wito kwenu muendelee kuongeza kasi uwajibikaji ili kuwafikia watu wengi zaidi ya wenye ulemavu, hasa wale ambao wako vijijini. Aidha, nitumie fursa hii kutoa wito kwa taasisi za serikali, sekta binafsi na washirika wa maendeleo kuendelea kuiunga mkono jumuiya hii ya wanawake wenye ulemavu na taasisi nyingine za watu wenye ulemavu ili waweze kushiriki katika ujenzi wa taifa letu. Pia nitumie fursa hii kutoa wito kwa jamii kuendelea kutoa mashirikiano kwa watu wenye ulemavu, na huku tukikumbuka kuwa watu wenye ulemavu ni watoto wetu, wazee wetu, ndugu zetu na marafiki zetu, na sisi sote tumeumbwa na sote ni walemavu watarajiwa. Kadhalika niwashukuru tena wadau wa maendeleo wanaojitolea kuwasaidia watu wenye ulemavu nchini. Pia niwashukuruni wale wote waliochangia kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha shughuli hii. Ndugu zangu viongozi na wageni waalikwa, hayo yalikuwa ni maelezo ambayo nilitakiwa niyawasilishe hapa, na mimi nitakuwa nimewasilisha vizuri. Lakini yako maombi na mapendekezo ambayo yalikuja katika risala na mpango kazi. Naomba niwathibitishie kwamba yale yote nimeyachukua na yale nitampelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mlivyoomba. Naamini response ya Mheshimiwa Rais tutaiona baadaye. Kama kawaida Mheshimiwa Rais ukimpelekea anajibu. Kwa hiyo niwahakikishie ujumbe ambao mmenituma nitaupeleka kama mlivyonituma. Kwa hiyo katika yale ambayo mmeomba, naomba niseme kwenye maeneo mawili. Pamoja na kwamba nitayapeleka, lakini hayo naomba mniruhusu niseme. Liliombwa eneo la kuwapatia eneo la ujenzi. Alafu ndani yake pia akaomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano likishapatikana asaidie kujenga. Sasa kwenye eneo hili la kupatikana eneo la ujenzi, nadhani hili nimwagize tu waziri ofisi ya makamu wa pili Mheshimiwa Hamza yuko hapa, kwa kushirikiana na waziri ofisi ya makamu wa kwanza, lakini na naibu waziri Wizara ya Ustawi, wasimamie upatikanaji wa eneo ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na nitumie ghafla hii kumwagiza waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi wa Zanzibar kushirikiana na viongozi niliowataja kuhakikisha jumuiya hii inapata eneo la ujenzi wa ofisi yake. Nilitaka nitahadharishe kitu kwenye jumuiya kwenye hili. Bahati mbaya sana, maeneo ya ujenzi kwa sasa hatutapata kwenye maeneo ya mji. Maana wengine wangesema basi pale Mji Mkongwe katutafutia eneo kidogo tujenge. Hapana, serikali ina mpango wake, na mimi naamini kila tukipata nje ya mji kidogo tutapata eneo zuri na kubwa, tutaweza kufanya shughuli zetu. Lazima tutafute eneo ambalo tutaangalia na future, sio pahala tukaenda kujenga kituturi wanaita. Lazima tupate eneo ambalo tutajipanga taratibu, tuwe na mipango endelevu. Na mimi naamini hili jumuiya, kwa umakini wenu, sina wasiwasi, najua litakaa vizuri. Na sisi tuko tayari kutoa ushirikiano kwa muda wote. Binafsi waziri katika ofisi yangu yuko hapa, lakini na mimi mwenyewe napatikana. Mkiwa na lolote tunakukaribisheni, tuje tukae tuone namna gani ya kuwasaidia ili jambo liweze kukamilika. Na naamini kwa sababu development partner zetu wapo hapa, na wao tukishapata eneo itakuwa is a part and parcel ya contribution yao ya kuhakikisha tuna generate fund pamoja for the purpose ya kuimarisha hiyo building ambayo tunaikusudia kwa future ya jumuiya yetu hii ya wanawake. Lakini jambo la pili, suala la uwezeshwaji wa kiuchumi. Hapa pana mambo mawili na ningependa niyaseme.
Humu zimetajwa baadhi ya activity ambazo zilikuwa zimepita kwenye ule mradi wa Uviko, lakini nimemsikia hapa katibu ameeleza vizuri wana miradi ambayo wanafanya, na nimeambiwa mmoja unafanywa mradi wa bajaji, lakini nikafuatilia nikaambiwa bado ndio umeanza karibuni hivi. Nilifuatilia tu haraka haraka hapa nikaambiwa bado umeanza karibuni, haujakaa sawa sana, lakini imani ni kwamba utakaa vizuri. Basi na mimi niwaahidi, mkishakaa vizuri, basi na mimi mje ofisini kwangu tuone namna gani na mimi nitaweza kucontribute mimi mwenyewe ili tuweze kuongeza nguvu ya hapo ambapo tumekusudia. Maana leo ingekuwa nimejiridhisha kwamba umeshakaa sawa, ningesema hapa hapa na mimi nitachangia bajaji ngapi, lakini sitaweza kusema kwa sababu nadhani kuna mambo ya kuzungumza kidogo. Lakini niwahakikishie na niwape moyo, tutakuwa na ushirikiano wa bega kwa bega kwenye eneo hili, na ni wajibu wetu. Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akituelekeza sana vitu hivi. Dr. Mwinyi ni mdau mkubwa wa kuhakikisha watu wenye ulemavu wanafanya shughuli zao vizuri. Nilikuwa namwambia pale Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi serikalini sasa hivi miundombinu yote ambayo tunajenga ikiwemo mashule, masoko, mahospitali, tuna access ya kuhakikisha mtu mwenye ulemavu anafika vizuri. Na hiyo tumeweka kama ni moja ya condition ya wajenzi, building zetu zote iliyo na access ya watu wenye ulemavu kufika na kufanya shughuli zao vizuri. Na hili tutaliendeleza kwa sababu tunajua umuhimu wao na tunajua thamani yao, na sisi tunathamini sana. Na mimi niwahakikishie serikali hii ya Dr. Hussein Mwinyi na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan zitakuwa mstari wa mbele kuunga mkono juhudi za watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hilo nimelisema kwa aspect moja, lakini aspect ya pili, kama kuna rai ambazo nimesikia hapa kwa katibu na mimi nimekuwa well impressive, na mimi nitapata siku nitakaa nao hawa, na mimi ile concept yangu ya kichumi nije niitumie hapo kidogo, tuone namna gani tunaweza kuwasaidia maarifa, lakini tuweze namna gani tunaweza kuwaunganisha na watu ambao wanaweza kusaidia kwa lengo la kuhakikisha kwamba tuna improve uwezo wao wa kujiwezesha wenyewe. Lakini pia limezungumza suala la capacity building, kuwajengea uwezo. Hili ni jambo kubwa sana. Maana saa nyingine unaweza ukapewa hizo fedha, kama huna uwezo wa kuzisimamia zitapotea. Kwa hiyo eneo la capacity building ni moja kati ya eneo muhimu sana la kulifanya katika jumuiya yetu hii. Tutaendelea kushirikiana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba jumuiya hii msiishi kinyonge. Naomba nitumie hilo neno, msiishi kinyonge. Tutawashika mkono na sisi tuna wajibu wa kufanya hivyo. Haiwezekani kazi mnayoifanya, mchango mnaotoa, halafu mkaishi kinyonge. Hicho kitu hakitawezekana. Tuko tayari kwa muda wote na saa yoyote. Pale ofisini kwangu mimi kuna lifti. Hata mheshimiwa akija yeye hapendi kutembea, akija anapenda akapiga ile lifti. Kutembea anaweza kidogo huyu, lakini akija pale anaona ile ya bure anapiga ile lifti. Kwa hiyo tunakukaribisheni sana ili tuzungumze mipango hii ya maendeleo, lakini tuone vipi tunaweza kucement na kuunga hizi nguvu za pamoja kuona kwamba tunaenda kufanikiwa. Basi niendelee kuwashukuru tena wale wote ambao wameendelea kutusaidia. Nikushukuru sana mraji ndugu yangu Ahmed Khalid Abdalla, kwa kweli unafanya kazi nzuri na kazi kubwa, hongera sana. Endelea kuwashika mkono, na kila development partner atakayekuja basi hakikisha kwamba component ya JUWAUZA unaingiza ndani yake wapate msaada. Na sisi yale mengine serikalini tutabeba, ni wajibu wetu. Tuna wajibu wa kufanya hivyo na tutafanya hivyo. Tutawaomba development partner wetu kuongeza effort katika kuhakikisha kwamba tunawasupport JUWAUZA. Sasa nadhani JUWAUZA watakuwa wamekaa sawa, mambo yataenda vizuri, muishi kwa amani, endeleeni kufanya kazi zenu vizuri. Tunaheshimu na tunafurahi miaka 15 hii, mimi nasema ni ya mafanikio. Huwezi kubaki na jumuiya ndani ya miaka 15 kama unafanya vibaya. Hii ni ishara ya kazi nzuri na tunapaswa kuiunga mkono sote kabisa. Basi nimalizie kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa namna ambavyo mmeandaa ratiba yenu nzuri. Ni washukuru wote waliokuja kutuburudisha vijana wetu, lakini pia nimshukuru kijana wetu ambaye amekuja kutusomea utenzi. Hongera sana mama. Tuna appreciate the way ulivyo soma, lakini sote tumepata hisia na tumeona kwamba umefanya kazi nzuri sana. Hongera sana. Lakini na wale vijana wetu ambao wamekuja kutu wa utamaduni hapa, nao tunawapongeza sana. Walikuwa wanasema watu, nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Hamza, hawa wanasema zile biti hawazisikii, lakini mbona walikuwa wanacheza vizuri? Lakini naamini wamefunzwa vizuri, na hii yote ni kazi nzuri ambayo mnaifanya JUWAUZA. Nimelipokea lile la kuwatafutia vifaa, lile tutalizungumza na tutaona namna gani ya kulichukulia hatua haraka iwezekanavyo. Basi niwashukuru nyote kwa kweli, maneno hayatakwisha hapa, maana ukiona pahala kazi imefanywa vizuri, wao unapenda uendelee kuzungumza. Lakini maneno yangu ya mwisho ya leo ni waombe tu Wazanzibari na Watanzania wote kuendelea kuwaunga mkono jumuiya yetu hii na kuwaunga mkono watu wenye ulemavu ili kuhakikisha kwamba nao wanaishi katika hali ya kawaida kama watu wengine. Hatutokuwa tayari mtu yoyote kuona kwamba anakwenda against na hawa, na serikali tunatambua mchango wao mkubwa na tunaheshimu. With a due respect, tunaheshimu namna wanavyofanya kazi, lakini na namna wanavyochangia kuhakikisha nchi yetu inapata maendeleo makubwa. Unaweza kushangaa nikisema, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, kule Baraza la Wawakilishi sisi tuna timu yetu, Baraza la Wawakilishi Sports Club. Yeye amekuwa ndo mshindi wa ile darts Afrika Mashariki yote. Mheshimiwa Anna, hongera sana. Tulishindana nchi zote za Afrika Mashariki, yeye ndio amekuwa mshindi wa Afrika Mashariki nchi zote. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba wanaendelea kufanya kazi nzuri. Nimesema kwa ushahidi kwa sababu vitu vipo.
Sasa tunayo nafasi ya kuwaendeleza vizuri zaidi, wakaweza kufanya kazi nzuri zaidi. Basi baada ya kusema hayo machache, sasa kwa heshima kubwa na kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, napenda kutamka rasmi kuwa maadhimisho ya miaka 15 ya Jumuiya ya Wanawake Wenye Ulemavu Zanzibar JUWAUZA ninayafunga rasmi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar. Asanteni sana kwa kunisikiliza.